Wasafi sio lebo tishio tena hapa nchini. Ni maneno ya Rich Mavoko ambaye ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo Wasafi ya sasa, yani WCB Wasafi ya sasa na ya zamani ilivyo na utofauti, ambapo ikumbuke kwamba mnamo Februari 2 mwaka 2016 rasmi Wasafi Classic Baby almaarufu kama WCB ilianza kufanya kazi rasmi kisheria na Diamond Platnumz kama CEO na Sallam SK, Babu Tale na Mkubwa Fella kama meneja, huku wasanii wakiwa ni Harmonize, Rayvanny, Queen Darleen na Diamond Platnumz na wengine. Hakika lebo hii ilifanya mapinduzi makubwa kwenye tasnia ya mziki wa hapa nchini na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hakuna msanii yoyote aliyepata bahati ya kuungana na lebo hii kimziki akapata mapokezi mabaya mtaani, na kila wasanii wadogo waliokuwa wanaamini bila WCB hawawezi kutoka kimziki. Yote hayo ni kutokana na nguvu kubwa iliyokuwa nayo lebo hii miaka hiyo. Kwa mjibu wa Rich Mavoko, anadai kwamba kwa mtazamo wangu binafsi, Wasafi Classic Baby kwa sasa imepoteza ushawishi kwa kiasi kikubwa sana kwa mashabiki na mashabiki wa Bongo Flava. Wasafi haitishi tena kama zamani, haina mvuto tena, na hata wasanii wake hawana nguvu tena kama zamani, wa kawaida sana. Siku hizi watu wanatoboa bila wao. Haya ni maoni ambayo wamekuja kutoa wadau tofauti tofauti wa muziki wa hapa Tanzania ambao wameweza kuweka maoni yao kutokana na kile ambacho wanakiona kwa sasa, ambapo wanadai kwamba lebo ya WCB Wasafi kwa sasa haina mvuto tena tofauti na ilivyokuwa zamani, ambapo zamani ilikuwa kila msanii ambaye anapokelewa WCB Wasafi basi aliweza kupokea mapokezi makubwa zaidi na aliweza kupokelewa na kuweza kunyenyekewa kama ilivyo kwa wasanii wengine, kwa kuwa ilikuwa ni lebo tishio. Ila kwa sasa watu hawatamani tena hata kujiunga na lebo kwa sababu haina ushawishi tena, na hata wasanii waliopo hawashawishi na wala hawajafika mbali tofauti na wengine, huku wengi wakidai kwamba kutokana na wasanii walio wengi kuweza kutoboa tu bila hata kupitia WCB Wasafi, ambapo wengi waliamini kwamba ili uweze kutoboa kimziki ni lazima upite WCB Wasafi, ambapo palikuwa na wasanii kibao ambao walikuwa wanatamba kwa kipindi hicho. Yani unamzungumzia Rich Mavoko, yani Rayvanny, Queen Darleen, Diamond Platnumz na wengine wengi, ila kwa sasa haina ushawishi tena.